Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualika kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ataka tija uwekezaji wa serikali, trilioni 2.53 za chonga barabara miaka yake mitatu, atengua nyadhifa za vigogo watatu wa serikali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika sema na rais yatatua malalamiko 11,116. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchakato wa kupunguza bei ya gesi waanza, habari katika ukurasa wa 7. Gazeti hili limeandika Dr. Biteko akerwa na viongozi wasiotatua kero, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika RC Arusha atatua mgogoro wa ardhi wa miaka 17, habari katika ukurasa wa 18. Idadi ya wanawake wanaofariki wakijifungua yapungua, habari katika ukurasa wa 20. Mboni sura kutumika vitambulisho vya NIDA, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika barabara ya Kahama Kakola kufungua fursa madini utalii, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mikopo kwa mafao mjadala. Wakati serikali ikidai utaratibu huo una manufaa, wadau wakiwemo wanasheria na wafanyakazi wasema ni mkakati wa kufifisha fukuto la madai ya kikokotoo. Habari katika ukurasa wa 7. 50 kiwango cha asilimia ya mafao ya mfanyakazi atakachotumia kama dhamana kuomba mkopo wa nyumba ya makazi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Jessica Magufuli hatua ya moyoni maisha bila JPM. Ni mtoto wa hayati Magufuli aliyesema kifo cha baba yao kiliwaonesha namna binadamu walivyo, hasa waliojionyesha kuwa marafiki na familia. Aeleza namna JPM alivyoweka mbele maslahi ya taifa na kuwalea watoto wake katika misingi ya kazi pasi na kutegemea wadhifa wa baba. Wananchi wamkumbuka kwa namna tofauti, ikiwemo miradi mikubwa aliyoiacha. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika operation kukusanya tozo Arusha, kilio kwa wafanyakazi, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika maziko mwanafunzi aliyedaiwa kufa kwa kipigo ya kwama Moshi. Jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro limekabidhi kwa familia mwili wa Jonathan Makanyaga mwenye umri wa miaka 6, mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Mrupanga aliyedaiwa kufa kutokana na kipigo. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbili. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ripoti maalum, simulizi mchongo, mabinti wakazi wanaopokewa mijini wakimbia kuozeshwa, waangukia ukali wa mabosi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Simu ya nyuki, sumu ya nyuki kutibu maradhi ya saratani, ukimwi. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika malalamiko 13,000 ya wananchi, sema na Rais Samia yapokewa rasmi. Habari katika ukurasa wa pili. Mfanyakazi wa kampuni ujenzi afya gesti akiwa na mpenzi wake. Habari katika ukurasa wa 3. Kuelekea miaka mitatu ya Samia na dhamira ya kuondoa giza mijini na vijijini. Habari katika ukurasa wa 8. Gazeti hili limeandika taasisi kimbilio mikopo nafuu kwa wajasiriamali. Habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika Agneta Bahigwe binti wa miaka 24 jembe la kutegemewa mochwari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Pichichi Turan mbunifu anayethaminiwa Tanzania. Habari katika ukurasa wa 13.
Lakini pia gazeti hili limeandika ni mechi ya kisasi ubabe, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo. Rais Dr. Samia aipaisha sekta ya uvuvi mifugo. Waziri Ulega abainisha mipango, wavuvi wafugaji wampa kongole Rais Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. TAKUKURU yataifisha mali za bilioni 2.14. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. UVCCM yatoa somo kwa vijana vyuo vikuu. Habari katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi awacharukia watendaji Zanzibar. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika rais afanye uteuzi. Ni uteuzi gani? Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ikiwa michezo na burudani. Lenyewe limeandika anapigwa namba siku zote haziongopi, rekodi za kila kocha ni balaa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni Gamondi, mbinu ya mifumo anayotumia imefanya Yanga iandike rekodi ligi ya CAF. Mokwena ni kocha kijana aliyefanya Mamelodi kuwa tishio barani Afrika. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Krala Ruvanga abeba ndoo Saudia. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Chama mdogo mdogo ijayo ni Simba vs Al Ahly, mchezo utapigwa tarehe 29 saa 3 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika ratiba ya ipa homa Arsenal, hata Yanga yenyewe haikutaka. Aucho aiwai Mamelodi mapema. Yanga vs Mamelodi Jumamosi Machi 30, Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Lakini pia gazeti hili limeandika FA Cup ni Manchester United vs Liverpool leo Jumapili saa 12 kamili jioni Old Trafford. FA leo Jumapili ni Leicester City vs Chelsea, mchezo utapigwa saa 9 na dakika 45 alasiri King Power. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika ni mechi ya kisasi ubabe, Yanga yataka kuendeleza ubabe katika kujidhatiti kileleni, Azam yataka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Simba yaingia chimbo kuiwinda Al Ahly CAF, habari ni katika ukurasa wa 23. Rashford hawezi kuuzwa msimu huu Huhang, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.